Muda wa Karobo kutolewa kafara umefika. Maskini ya Mungu, ni kweli pete ya Kichupa ambayo inaenda kuvalishwa kwa kidole cha Karobo itakuwa na ukombozi kwa baba yake, au kuna mabalaa mengine yanakuja kutokea hapo mbele? Licha ya kuwa harakati za Karobo katika kupambania ama kumpambania baba yake zinakosa matunda, balaa zito linaibuka. Karobo anatumbukizwa kwenye uchawi mzito uliopandikizwa kupitia pete ambayo amepewa na Kichupa, au tuseme uchawi ambao umepandikizwa kwenye pete ambayo Kichupa amemkabidhi aivae. Unfortunately, Karobo hajaivaa pete hiyo, ni kweli, ila imagination ambayo tupo nayo, yani picha halisi ambayo tupo nayo ni kubwa sana. Hii ni kutokana na uzito ambao tunafikiri kupitia pete ambayo amepewa. Japo swali lenye msingi na mashiko zaidi katika yote ni fumbo zito ambalo lipo upande wa Kichupa. Kwa nini anasimama upande wa baba Karobo katika kumsaidia kwa kiasi hiko? Dhumuni lake kubwa ni nini? Thus Karobo akamuuliza, lakini hakuna majibu ambayo yametolewa. Na ni yapi yatakayotokea endapo Karobo akaivaa pete hiyo na kuwa msaada nyumbani kwa baba yake? Kumbuka maadui wa Karobo kwa sasa baada ya kupewa pete ni wengi sana. Nitakupatia listi hapo mbele, just relax. Swali la nyongeza, jirani na baba Karobo anaenda kumnunulia simu baba Karobo. Je, pete ya Karobo inaweza kusimama katika kuikomboa simu hiyo isiweze kunasa mikononi mwa gaidi mama Karobo? Na dhumuni la huyu mwanamke ni nini endapo kila siku baba Karobo atafanya kazi ya kumpigia simu na kumwambia na shida 1 2 3? Binafsi nimeyawaza mengi sana, lakini tuachane hayo. Kuna sababu kadhaa ambazo zipo ndani ya dhamira ya Kichupa katika kumsaidia baba yake na Karobo. Nimezipata, nitakupatia hapo mbele, ila kwa macho mtambuka Rahasa hapa sina hakika kama atapata kuishi na Remi. But huyu Mr. Sharubu za Chui ni mchawi au ni kigagula? Yaani kitendo cha Rahasa kusikika mlangoni na kufungua mlango, anaingia anamkuta yupo kwa sofa. Amefikaje? Mbona walikuwa katika kumbatiano fulani ambalo lilikuwa linakaribisha mambo mengine na Remi? Kwa kweli mfumanizi mfumanie mwenzako, ila likiwa lako dirisha utaona tundu la sindano. Before that, waliofurahi kuona mganga na wenzake kimewaramba, bila kusahau tuendelee kumtia moyo Karobo katika pambano lake la kumsaidia baba yake. Basi kwa umoja huo na tufanye hivi, make sure tuna like video hii, kisha tunafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then tuna turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Kisha andika komenti yako au tuandike komenti zetu zikimsihi Karobo kama nafsi yake imekataa kuvaa pete hiyo basi asivae, lakini pia kwa namna anatamani baba yake apone, nina imani lazima ataivaa. Hebu tumsihi awe makini sana na Mungu amsaidie katika hilo. Anyway, mashabiki mna nguvu, hebu chapa komenti yako ukimsihi Karobo afikiri mara mbili kabla ya kutenda ama kabla ya kuivaa pete hiyo. No kuvaa pete, please Karobo. And kwa wale wanaofuatilia taarifa hizi kutoka TikTok, video nzima ipo mjini YouTube kwenye account Kibox Media. Baada ya kusema hayo, I'm Timothy, piga pafu moja la break kisha tuanze mchakato kwa kina. Tukianza na pambano kali ambalo Karobo analo mara baada ya kuivaa pete hiyo, lazima atakuwa kipingamizi kwa Pasa na Martin, bila kumsahau mganga. Lakini kwa upande wa Pasa na Martin, kama wakipewa dawa ili wakampatia baba Karobo ili kuchochea mapambano, basi wanaweza kudundia pua kwa sababu mlinzi atakuwepo. Lakini pia kuna upande wa mama Karobo, for this time amekuwa akifanya majaribio ya kumuua mmeo kwa sababu za kibinafsi. Sasa for such a situation, Karobo kama ataivaa pete hiyo na ikawa msaada kwa upande wake, lazima ataanza kuonyesha upingamizi mzito na mission zote za mama Karobo au mama yake lazima zitafeli. Haitoshi, kuna ishu ya simu ambayo baba Karobo analetewa hivi karibuni, na kwa namna mama Karobo alivyo na roho mbaya, uwezekano wa kuipokonya simu hiyo upo kama baba Karobo ataiweka ovyo pasipo uangalizi mkubwa sana. So Karobo anaweza msave baba yake katika hilo, ama simu ikapokonywa kabla Karobo hajarudi. But ikumbukwe kuna mzimu wa baba Karobo unaomlinda. Je, kama pete ambayo Karobo anapewa ina nguvu za pingamizi au ina nguvu zenye upingamizi zaidi ya mzimu, hakuwezi kuwa kugumu hapo? Nafikiri hakutakuwa na mashaka kwa sababu tuliona namna Kichupa akimsaidia baba Karobo pasipo mzimu Kuonesha umepata mashaka na mambo ikawa sawa. Lakini what if Karobo hata ivaa pete hiyo? Haya yote yanawezekana ama hayawezekani? Then nije kukupatia nadharia juu ya mlengo wa Kichupa katika kumsaidia baba Karobo. Binafsi nimewaza mbali sana. Kama unakumbuka kipindi Karobo anahitaji kulipa kisasi kwa waliomfanyia ubaya baba yake, aliomba Kichupa awashughulikie, si ndivyo? Na Kichupa akasema si vyema kulipa ubaya kwa ubaya. Hii maana yake inawezekana Kichupa anataka amsaidie baba Karobo apone ili aje kuwa fadhila kwa waliomtesa na kuonesha namna nguvu pingamizi inaweza kuisaidia jamii, kwa maana ya upande wa nguvu nyingine ambayo Kichupa anayo. Nadhani mpaka hapo nimekupatia concept ya kinifu na ubongo umetakasika. Safi. Tukija huku kwa Fashion na Kizibo, kuna wasanii nilisema lazima Kizibo atakuwa na mchepuko. Sasa ya nini kununua chipsi kula peke yake na kumtamanisha mme wake? Haitoshi, ushahidi kuwa na mchepuko na inawezekana amekuja kumchepuka humu ndani na kumpatia chipsi. Mbaya zaidi alisema hataki kunasa mimba ya Fashion. Je, anataka kunasa mimba ya nani? Na huo ndio muda sahihi wa Fashion kutafuta sehemu iliyo sahihi, japo lazima kuwe na tahadhari. Unajua kwa nini? Well, ipo hivi. Ukitazama huku kwa Rahasa mambo yamekuwa nzito. Remi hamtaki Rahasa, ila anaonesha kumpenda mchepuko waliyekutana naye kwenye kazi za kudanga. Japo binafsi naona jambo hili ni sawa, sababu nitakupatia hapo mbele. So kwa kuwa na ni group moja na Remi, hata Fashion akimpata na basi anapaswa kuwa makini, huenda yanayomkuta Rahasa ndiyo yatakayomkuta Fashion. Japo mambo inaweza kuwa tofauti kidogo na kila mmoja akawa na bahati yake. Si kila mwanamke mdangaji anaweza kuwa mbaya kwenye ndoa, wengine wapo vizuri. Upande wa mganga na Pasa, bila kusahau Martin, wameahidi kupiga hatua za mapambano na Kichupa. Je, mganga yeye kuweza? Nafikiri haya mambo nilikujuza kwenye analysis iliyopita, so sipaswi kuielezea sana. Perfect. Kabla tumalizie segment yetu ya mwisho, kwanza nikujuze dhumuni la sauti yangu pamoja na video hii. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, and video hii itakujuza mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video. Pili, itakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii kwa niaba ya wengine. Lakini tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwa jamii zetu kupitia matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo nifuatilie mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunoleka ubongo kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo nina hakika unaweza kupata kwa kasi kidogo, but Timothy nipo hapa, twende kazi. Segmenti yetu ya mwisho itahusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii. Kwanza, yawezekana Kichupa ana miaka 70 na tunamwona mtoto mdogo kwa sababu amesema yeye ni mkubwa. Anyway, kwa namna anapambana kumsaidia Father Karobo na kumpatia akili Karobo inapendeza, ila hakuna msaada wa bure. Ni sawa na kijana wa kike anapewa msaada na kijana wa kiume na sio wapenzi, halafu kwenye moments ngumu ndio anakusaidia huyo kijana wa kiume. Ukimuuliza why, anasema just friend, ipo siku kitakuramba kizani. Hatujui kusudi la Kichupa ni lipi katika yote ambayo anayafanya kwa baba Karobo, ila tunangoja mwamuzi apulize kipenga tuyafahamu yaliyopo uwanjani. Pili, tabia za mke wa Fashion zipo kwenye jamii zetu na zinapaswa kukemewa vikali. Wanaume wanateswa, hawapewi haki zao za ndoa, wapo kama midoli na wamekuwa mazuzu, wakiropoka wanapigwa. Sometimes fungukeni ili muikomboe jamii. Fashion itakuwa vyema kama akampata na wakaishi salama na mapenzi yakakolea ili Kizibo ajute. Tatu, Remi anaonesha kuvutiwa na Mr. Sharubu za Paka, na hapo awali nikwambia kwamba hili jambo ni kama lipo sawa hivi. Yes, unajua Remi anafanya yote hayo kwa sababu ya kupona au kutaka mama yake apone kwa jinsi ambavyo Kichupa aliwaeleza hapo awali, si ndivyo? Na hajawahi kuwaza kumpenda Rahasa. Kwa hiyo kwa namna nyingine hata Rahasa amuoe Remi atakuwa ni kama anapoteza muda. Kwanza, Mr. Sharubu za Chui kawania kufanya mipinduko ya ndoa kati ya Rahasa na Remi. Je, kupoje hapo mbele ni kwa moto? Na unadhani Rahasa hajaona ama kustuka namna mkewe mtarajiwa ana pretend? Ndiyo, kaona. Na je, uamuzi gani ataubeba? Hapo ni pazito sana. Nne, nimefurahi kuona hali ya mama imeimarika, ila sasa Sijui Remi na tabia zake zitaibua yapi kwa mama yake mzazi. Na je, Kichupa akijua Remi yupo baridi pia yupo moto atamfanya nini? Finally, kwa matamanio yako kwa Karobo, unatamani aivae pete hiyo ama asiivae? Na je, Fashion amwache kizibo au amzibue? Na katika pambano la Kichupa kwenye msitu wa kale atafanikiwa kweli? Anyway, huyu ni mkubwa zaidi ya mzimu. Thus alisema hata akitamka umri wake Karobo anaweza kumsahau ama kumwogopa. So tusiwaze, lazima atapambana kwenye msitu wa kale na dawa ya usakula itarejea kwa baba Karobo na mambo yakawa sawa. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho kipindi hiki. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Timu tunipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wanafamilia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ipo, basi edit ili comment yako ing'ae, la sivyo ikikaa kama kamzimu itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.